Imagine niko hapa, we are five, lakini ni mtoto wangapi? Watatu nyumbani, tuko watano. Mimi ni mtoto watatu kwa mama yangu, lakini si mimi ndio nategemewa. Unamaliza hapa na unapata message, unasikia mama amesema hivi na hivi, ndugu yako amesema hivi na hivi, unamwambia Mungu ni hawa walionidharau kweli. Anatafuta Mungu ambaye yuko jangwani saa hii, yule ambaye amedharauliwa vile ambavyo umedharauliwa. Ninakufananisha na Daudi, na ninarudia, Daudi alikuwa mfalme. Kazi aliyokuwa nayo ilikuwa harufu mbaya ya kuchunga kondoo, kupigana na dubi na simba wakati wamekuja kwa ajili ya kondoo ziende. Daudi anapigana, lakini siku moja Mungu alimtoa huko nyuma akamleta mbele. Ikabidi watu wapige nini? Saluti. Si hata wewe utafute hii roho hapa. Aliyekuja kama mvuvi wa samaki anaendesha haya maelfu ya watu, utafute tu kidogo na uende nayo kwenu. Ukifika huko ushinde na uwatawale, hata wale ambao hawakupendi uwawekelee mkono. Wengine huduma zinaingia kwenu, wengine watoke na nyota ya biashara. Nenda utawale. Si hiyo ni rahisi? Si Mungu akubariki mami.
Amen.
Penda madhabahu kuliko chochote.
Amen.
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 Hiyo ndio ilikuwa desturi ya Abrahamu. Abrahamu kuanzia Genesis 4, 8, 12. Hiyo ni matoleo tu. Dhabihu, sacrifice. Akaenda mpaka akawa tithe yake pia ameigeuza kuwa sacrifice. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakuacha, anatoa sacrifice mpaka anamiliki mashamba ya Wagerasi. Si wewe pia utoe sacrifice, wachawi wahame kwa hiyo plot.
Amen.
Na umiliki hiyo shamba, waganga watoroke, ubakie hapo. Maana ukitoa chochote utakachotamuka kitafanya nini? Mungu atajibu.